Ambao wako na maarifa. Mr. Speaker, nimekuwa leo Citizen asubuhi nikisikizwa akichambua siasa, wanasema Mudavadi peke yake ako na watu 12, maadvisor 6, bodyguard weka hapo na PA wake, na wanalipwa pesa.
Tori kucho matin.
Hao watu wote ni pesa yetu wanakula. So Mr. Speaker, mimi kwa maoni yangu ningeomba William Samoei Ruto atafutie Musalia Mudavadi kazi ingine, ama Mudavadi aende nyumbani, kwa sababu pia miaka ya Mudavadi imekataa. Mudavadi alituambia ako na 4 billion, 4 billion, aende nyumbani akuli hizo 4 billion, mwenye ana aingie hapo. Mwisho, Mr. Speaker, nimesikia the same and the same Musalia Mudavadi ndiye amesema ya kwamba ati yule kijana ambaye alipigana kule nje ameshtakiwa na familia yake, I think inataka 100 million. Musalia Mudavadi anakuja kwa media anasema ati kwa serikali kwa saa hii haina 100 million. Endeni mchukue viatu ya Moses ya Murkomen, viatu na mshipi, mishipi tatu na saa mbili na longi, wauze walipie huyo kijana arudi. Na wamesema, Waarabu wamesema ati huyo kijana ananyongwa hii mwezi. Huyo kijana akinyongwa, tunawashua Waarabu wote, tunawanyonga hii Kenya
Haki ya Mungu.
wote. Na huyo kijana akinyongwa, embassy ya Uarabuni ambayo iko hapa Kenya, tunaashua William Samoei Ruto, kwa sababu vijana wengi ni wengi wameuliwa kule Uarabuni. Hakuna mtu anadictate na hakuna serikali kufuatilia, wanadipotiwa kama ni maiti, wanakuja hapa Kenya tunazika roho safi.
Na hiyo ndio kazi Ruto alienda kutafuta.
Lakini Mwarabu amechokoza Mluya, najua yule ni Mluya anakaa huko, na Mluya akamunyonyesha, mimi ni nani nafinyanga ugali, akamchapa ngumi moja chini, Mwarabu anakula mchele akazimia, ati anataka kunyonga huyo Mkenya. Tunaongea kwa sauti moja tukiwa hii Jacaranda ya kwamba huyo kijana akinyongwa, Waarabu pia nyinyi mjitayarishe kunyongwa. And mwisho, Mr. Speaker, nataka tu nishukuru vijana wa Gen Z ndio ameleta hii revolution hiyo, tuwapigie clap for high, clap for him. Mr. Speaker, hawa vijana wamesimama kidete bila kubembeleza na wakawa na msimamo, na ndio unaona wamesukuma Ruto mpaka mahali amefika kwa choo, anataka kupupuu na shimo ya choo imefungwa. Ushaitaka kupupuu na shimo ya choo mahali unataka kupupuu, mtu amefunga hiyo shimo, anakuambia uko na kiatu moja, toa hiyo kiatu ndio upupuu. Sasa Ruto wa vijana wamemsukuma kwa ukuta, akaamua kabla mimi nishuke chini, wacha Masi Yesu ashuke chini. So vijana wa Gen Z, anzisheni mchakato ya kuambia Ruto Mudavadi must go, ama msalimie Mudavadi. Mudavadi aende nyumbani.
Point of order, Mr. Speaker. Mr.
Mr. Speaker, kwani
Speaker, point of order.
Sama kona.
hii bunge siku hizi iko na wendawazimu?
Siyaibosa.
Mr. Speaker, pia nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jana wakati ameona kwa mtandao imechemuka, mwenyewe akaingia akatweet akasema ya kwamba mimi nimesikia vilio za vijana, na akaweka full stop. Vijana wataki dialogue, wanataka revolution ifanyike, liberate.
Mr. Speaker, point of information.
Sasa
Bwana nyoka kucho.
anauliza Oria ainue mkono.
So Mr. Speaker, nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Eugene Wamalwa na nishukuru party leader wa Martha Wangari Karua.
Mr. Speaker, point of information.
Na mwisho nikimalizia ndio niende speaker, hii ndio ya mwisho. Nimejiuliza maswali mingi usiku leo, mingi sana, saa 8
Mr. Speaker, information.
Ah, kusami chando hii.
nimeuliza maswali mingi ya kwamba hawa vijana walikuwa wanasema Ruto must go, Yes, ataenda.
Wacha hata hiyo, anauliza Oria ndio anainua mkono.
Je, swali inabaki ni nani atakalia kwa hiyo kiti akishaenda? Na unajua hawa vijana wanaposukuma Ruto akienda, tunajua Ruto aliappoint Mkikuyu.
Point of information, Mr. Speaker.
Ndio wanataka watumie sisi ili Mkikuyu apitie mlango wa nyuma akuwe kwa government.
Mr. Speaker, point of information.
Afadhali Ruto amalize term. Afadhali amalize tu.
Eh.
Hiyo ni ukweli wa mambo. Hatuwezi ruhusu tena Mkikuyu akae kwa hiyo kiti na wamekuwa huko for 35 years.
Point of information, Chama Speaker.
Kenyatta 15, Kibaki 10, Uhuru 10. Ruto akitoka aweke hapo Musalia Mudavadi. Na mambo ya sport, mambo ya sport, mambo ya sport.
Ati msale ngo? Msale ngo?
Namaliza speaker, namaliza.
Mr.
Mambo ya sport.
Speaker, point of information.
Mnipe nafasi nimalize.
Nitasahau, nitasahau.
Oh.
Sahau tu, sahau tu. Sahau tu.
Mr. Speaker, this is a house of debate.
Sahau tu.
This is a house of debate. And we cannot be misinformed here, and you are allowing, we will not allow. Okay.
Angalia watu wote
Ango bwana ituo koda. This is a house of debate.
Yae changa do.
If the speaker is misinforming us, we cannot allow. Okay. We reject.
Mr. Speaker, nilikuwa namalizia kwa kusema hivi. Tumeona Ababu Namwamba amepelekwa nyumbani. Sisi kama vijana, mambo ya sport, mimi kama kijana, mambo
mimi sio si.
Kuna Olunga.
ya sport, Mr. Speaker,
Weka Olunga.
Kuna Olunga.
ningepropose majina ya watu wawili wapewe hiyo Minister of Sport.
Eh.
Mtu wa kwanza Dennis Oliech, kwa sababu amecheza mpira.
Aende huko.
Ngoja bwana, utakuja useme. Don't be a stupid and don't be a useless. Mtu wa pili, ningependa hiyo kiti apewe McDonald Mariga, kwa sababu watu wawili wako na historia ya mpira na wanajua mpira inacheza namna gani.
Tena umeacha Oliech.
Amesema kuna watu wawili bwana. Ni nini bana wewe?
Wasichukue mtu wa mbio waweke kwa mpira venye wanafanyanga. Thank you, Mr. Speaker, and I love you so much. And I'm very happy. Thank you.
Point of information, Mr. Speaker.